Watu zaidi ya 2,000 wamekufa baada ya kimbunga Daniel kusababisha mafuriko mabaya nchini Libya ambayo yamevisomba vitongoji vizima na makazi.
Sana yameanguka. Msemaji wa majeshi ya mashariki mwa Libya Ahmed Al Mosmari amesema idadi ya vifo mjini Derna imepita 2,000 na kuna watu kati ya 5,000 na 6,000 ambao hawajulikani waliko.
في مدينة درنة فقط يتجاوز 2000 فقيد فقدناهم، نترحم على أرواحهم الطاهرة.
Katika mji wa Derna pekee kuna watu zaidi ya 2,000 waliokufa na tunaziombea roho zao. Bado kuna maelfu ya watu ambao hawajulikani waliko mjini humo na idadi hii inaweza kuongezeka kwa kiwango kikubwa.
وهناك كذلك في درنة لا زال آلاف المفقودين من 4 إلى 6، من 5 إلى 6 آلاف مفقود. يعني هذا الرقم طافل الآن.
Mabwawa yalianguka kusini mwa Derna.
تسببت في مياه في وادي درنة داخل المدينة، انهارت كل الجسور.
Madaraja matatu yalianguka kabisa na maji yakasambaa kwenye vitongoji na kuna vitongoji vizima ambavyo vimesombwa na kuingia baharini, wakiwemo wakazi wao.
الآن ثلاث جسور انهارت بالكامل داخل المدينة، انتشرت المياه داخل الأحياء وقامت بنقل أحياء بالكامل. الآن تم نقلها إلى البحر وبما فيها من سكان.
Mkuu wa serikali ya Umoja wa Kitaifa ya Libya Abdul Hamid Al Dbeibah ameandika katika mtandao wa kijamii wa X kwamba ndege ya dharura iliyobeba tani 14 za mahitaji zikiwemo dawa, vifaa, mifuko ya kuwekea maiti pamoja na maafisa 87 wa afya inaelekea mji wa Benghazi kusaidia maeneo yaliyoathiriwa na mafuriko. Mkuu wa ujumbe wa shirika la kimataifa la Msalaba Mwekundu na Hilal Nyekundu IFRC nchini Libya, Tamar Ramadan, amewaambia waandishi habari mjini Geneva hivi leo kwa njia ya video akiwa nchini Tunisia kwamba idadi ya vifo kutokana na mafuriko huenda ikaongezeka kufikia maelfu. Ramadan aidha amesema idadi ya watu ambao hawajulikani waliko tayari imefika 10,000. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema Ujerumani inasimama pamoja na Umoja wa Mataifa na washirika wengine kuhusu uwezekano wa kupeleka msaada nchini Libya. Wakati huo huo, Umoja wa Ulaya unaipelekea Libya msaada kufuatia kimbunga Daniel. Mjumbe maalumu wa Marekani kwa ajili ya Libya amesema Marekani itaidhinisha msaada kwa Libya baada ya nchi hiyo kuomba isaidiwe.
Ni ripoti yake Josephat Charo. Asante sana.